Naam, karibu tena walai tena. Kama kuna kitu ambacho ni raha kabisa kuweza kukizungumzia lakini kina huzuni kwa matokeo anachokizungumzia ni michezo. Yaani unapozungumza michezo utatabasamu hata kama umenuna, lakini mazungumzo yanapokuwa yanaendelea utarudi unune na uache kutabasamu. Ni kitu cha kusikitisha sana, lakini tuna imani kwamba tukishikana na kuweza kushinikiza viongozi kujumuisha sera, kuleta hoja, wabunge ambao wanatafuta hizi nafasi tuwaambie mkienda bungeni badilisheni haya na yale, tutaweza kufaulu. Lakini shida kubwa ya Wakenya tunazungumza baada. Leo taka tuzungumze kabla manifesto zitolewe za kila mgombea wa urais, ili waseme nilisikia Simon Mulama, nilimsikia Shitera, nilimsikia Isia, lazima na mimi nifanye. Kabla nikukaribishe Isia, kuna mtu ameweza kutuma jumbe hapa na nitaanza nayo kwako. Amesema kwamba Kenya football, anasema kwamba is ruled by people who don't care about the poor man's game. Do you see them wakifrustrate games kama vile golf na rally? Ni kama hapa ashakuja kutuambia kwamba kuna michezo mingine inapokuwa tunataabika kama taifa, kuna mengine inafanikiwa, mengine haifanikiwi.
Kwa kipaumbele.
Je, tunafanya kwa makusudi ama ile ambao haifanikiwi uongozi wake ndio una shida?
Si uongozi, na nitaanza kwa kutoa mfano huu mwanzo. Shukran Rashid.
Naam.
Ni kwa sababu gani? Juzi tumeona kombe la dunia lilikuja hapa nchini Kenya, ile World Cup Tour. Ni mtu mmoja katika historia ya Kenya ambaye amegusa kile kikombe ama anaruhusiwa kwa wakati mmoja, the sitting president. Hiyo tayari nakupatia picha ya uzito ambao umewekewa rais mwenyewe kwa shughuli za kuongoza michezo na soka. Kwa mfano inakwambia, kwa mfano kama ingekuwa ni uongozi wa mtu mwingine, labda waziri angepewa kiguse ama mchezaji fulani ambaye alikuwa ni nyota hapa nchini Kenya, lakini rais anapewa. Kusema kwamba hata katika rubaa za kimataifa wanaelewa ili mchezo kusonga mbele lazima tuanzie pale juu kabisa, na ni kwa rais mwenyewe. Na ndio maana ukiangalia ulivyosema, wakati tunaandaa kama ni ile European Tour ambayo ni ya golf, tunafanya vizuri sana, pesa zinawekezwa. Rashidi, katika majuma matatu yajayo tutakuwa tuna WRC hapa nchini Kenya, rally ikija kwa mara ya pili. Na nakumbuka katika ahadi zake Rais Uhuru Kenyatta za kwanza kwanza ilikuwa ni kwamba ataregesha rally katika taifa la Kenya baada ya miaka mingi, 19 years without a rally, na amefanikisha tena kwa njia kubwa sana. Afrika, Kenya taifa la pekee. Ni kusema ni jinsi ambavyo tunatazama michezo ile ambayo tunataka kufanikisha inafanikishwa kwa urahisi sana, na ile ambayo tunaona labda kama ni a child of a lesser god inaachiliwa. Ndio maana leo hii najua Mulama najua inagusa sana tukitaja vile tuna mchezaji wetu ambaye anakuwa ni top scorer kule upande wa Asia, Olunga. Tuna Esse Akida juzi, mtoto kutoka kule upande wa kutoka Pwani, anafunga magoli 18 katika mechi 21. Ameingia msimu unaendelea tayari na anakuwa top scorer kule Ugiriki, anapeleka timu Champions League. Wale ambao wanaongoza hawezi wakarudi nyuma wakasema na kweli hao watu watupatie changamoto kwamba tunafaa tu tunacheza katika mechi za kimataifa. Kwa hivyo huyo mtazamaji ambaye amesema kuna hilo swala ambalo ni la kupendelea, bila shaka
Nikianda huyu mwanaspoti wa Radio 496.
Anatazama.
kuna kutilia uzito sana baadhi ya fani na kuacha nyinginezo, ni ukweli ambao ni wazi kama mchana wa jua.
Na wameleta hoja kwa sababu tutakatuzungumze tu ule ukweli, tuangalie viongozi wanaangalia. Sasa kuna mmoja juzi tukiwa na Michael Kinyi akiwa analipokea lile kombe la dunia. Ilikuwa raha tukiwa na waziri wetu wa michezo, waziri wa utalii ambaye wakati mmoja pia alikuwa waziri wa michezo, miongoni mwa laki lile kombe. Lakini nikamuuliza Michael Kinyi swali kwamba je, unaonaje tunafurahia kulipokea ile kombe wakati linafaa litusute kwa misukosuko tulionao ya kisoka mpira nchini Kenya? Na akakubali Michael Kinyi akasema kwamba ni wakati watu wakae chini wazungumze tunaelekea wapi. Lakini je, kuna ile hasira ya jinsi ambavyo soka imeharibika nchini Kenya kutoka kwa viongozi wetu? Je, kuna kule kughadhabika kwa viongozi wetu? Kuna kule kuudhika mbona masuala ya soka yaendi vizuri? Tukizungumzia soka kama mfano, we unaona kwa vitendo vyao kwamba kweli viongozi hawafurahii kile tulicho nacho, ama kwa sababu kuna kamati shikilizi imewekwa, basi tuombeni Mungu tusongeni mbele.
Nafikiri hata kutoka kwa FIFA wenyewe ni heshima tulitunukiwa, manake si mataifa mengi barani Afrika yaliweza kupata ile fursa ya kuona lile kombe la dunia. Kwa hivyo kwa macho ya FIFA inamaanisha kwamba Kenya inadhaminika, lakini sisi wenyewe hatujidhamini. Kwa hivyo inaonyesha tu kwamba tukipewa ile nafasi, tunajua Rashid amepata nafasi kuwa rais wa shirikisho.
Basi nikishakuwa rais, kazi iliyoko mbele yangu ni kujitajirisha. Ni masuala ambayo tunafaa tuyatoe katika akili zetu. Ukipewa wadhifa wa kuongoza shirikisho, basi unashikilia kwa niaba ya mamilioni ya Wakenya wapenzi wa soka. Kwa hivyo matamanio yako kando, sukuma zile interest za Wakenya mbele. Na viongozi wengi wametufeli, manake ukiangalia vizuri hatujaweza kufuzu kwa michuano ya kombe la dunia. Karibu ile tulijaribu kukaribia ni mwaka wa 98 chini ya marehemu Reinhard Fabisch, na iliisha hivyo. Kwa hivyo ninachoweza kusema kwa sasa ni kwamba hili ni funzo, manake saa zingine utakuta kwamba unapitia majaribu, unapitia magumu, ndio uweze kusoma kwamba nikipata basi nitatumia hivi. Tutumie fursa hii kama funzo, manake ni taabu tunapitia, manake kama sisi wapenzi wa soka hatuna ile utamu wa soka. Hata ligi ikikamilika sasa hivi hatutaweza kuwakilishwa katika bara la Afrika, tutabaki tu kama wengi wanasema ilikuwa ni friendlies ambayo tulikuwa tunacheza. Kwa hivyo tutajifunza nini kutokana na hali hii ambayo tuko nayo sasa?
Lakini Rashid, hasira ipo kidogo tu, hasira ipo ndio, lakini tuna hasira na solution ambazo tunajaribu kupata.
Naam.
Unaona kwamba imejitokeza, kumekuwa na mambo kwa shirikisho, tumemtafuta huyu ana makosa, tukaweka kamati nini na nini, lakini Rashid, usisahau World Cup ilipokuwa kulikwenda high profile team ambayo ilienda Russia ikisema enda kufanya benchmarking.
Kabisa.
Sawa sawa. Tuliporudi kutoka Russia, mafunzo gani tuliyapata? Kwamba tutafanya nini ili nchi yetu, yes, ili nchi yetu iweze ikashiriki.
Walikuwa wanasema watatoa ripoti na wakati wa bungeni ya.
Sasa hivi unaona African Cup of Nations qualifiers napigwa tupo. Ushaona ile nyingine hatujekuwa 2019 tumekuwa mwisho. Mafunzo gani tumeweza kutoka nayo kule? Aliyekuwa mmoja ambaye anaongoza kile kikosi alisema kwamba tumeona bana jinsi ya kufanya event kubwa so that hata event ikiisha unaona magari yanatoka haraka, traffic, hakuna msongamano wala nini ama nini. Ushaona, badala ya kujiuliza haya mataifa 2018 wamefanya nini, wanasema kwamba FIFA Goal Hat-trick project ilianza 2005. Hat-trick project by the time inafika miaka 13 baadaye, timu 8 za mwisho World Cup, 6 ni za Europe. Ushaona, UEFA yenyewe wanajivunia, wanasema kwamba tumeanza mradi miaka 13 iliyopita. Vijana walioanza huu mradi, ambaye alikuwa miaka 10 sasa ako miaka 23. Ushaona, ambaye alikuwa miaka 15 ako miaka 24. Kwa timu 8 za mwisho, 6 zilikuwa za Europe. Kwa timu 2 za mwisho na kikombe kabaki ya Europe, wanajivunia. Sisi tumekwenda kule nasema kwamba tumeona infrastructure, tukaona train, tukaona. Bala tujiulize haya mataifa ndio waweze kufika hapa, walikuwa na mipango gani ili waweze kushiriki na wa compete competitively mpaka waseme kwamba leo sisi kama Kenya baada ya miaka 8 tunaweza tukasema kwamba tutafika nusu finali ama hata finali ya African Cup of Nations ama World Cup. So ndio tumeenda tukaangalia tukapata kulikuwa na shida kwa federation, palikuwa na hili na hili, lakini uongozi wetu unaweka mikakati bora ya kutosha kuhakikisha kwamba huu mchezo tunaufikisha kwa viwango ambavyo vinastahili. Hatuweki komiti ikiwekwa leo, komiti ambayo ipo tuseme itatuhakikishiaje kwamba kijana ambaye kwa miaka 8, 10 years kutoka sasa atachezea kwa timu ya taifa. Miaka 5 kutoka sasa kijana ambaye kwa miaka 15 atakuwa kwa timu ya taifa. Tunasuluhisha hapa kwa ofisi hapa, lakini ukweli wa mambo hatuna viwanja vya watoto kucheza, capacity building, makocha ambao wanafaa watengeze hao wachezaji wakiwa wachezaji wazuri hawapo. Tunaweka tournaments ambazo hazieleweki, tunapiga wiki moja. Ikiwa timu yako Rashid leo katika tournament ya mwezi mmoja, timu yako ikitolewa wiki ya kwanza, jua kwamba huyu mchezaji hatakuwa na mahali pengine pa kucheza mpaka tusubiri tournament nyingine. Mbona tusiweke ligi ipigwe miezi 8? Kila mtu aweze kushiriki, pakuwe na mtu wa kwanza na wa mwisho ndiye, lakini ujua kwamba mwaka ujao tutajiandaa, tujaribu kurekebisha makosa ya mwaka uliopita. Ni tournament na hii stop gap measures hii ya nani atolewe nani awekwe, tuweke kamati na nini na nini, lakini ukweli wa mambo ya kuweza kuinua viwango vya michezo, na sio soka peke yake, hata michezo mingine hazipo.
Lakini nakumbuka pia labda pia kama mlete hisia wakati wakizungumza pia walisifu ubora wa miundo msingi kija katika swala zima la michezo, kwa wameona viwanja ambavyo vimeweza kuboreshwa na hali kadhalika, na tukatumai kwamba labda pengine wataweza kuweza msukumo wa kuweza kubadilika, hajafikiwa. Ametoa kitu cha maana sana kusema kwamba mataifa 8, 6 alikuwa anatoka katika bara Europa. Sitaki kwenda kule Europa, nataka tuje hapa barani Afrika. Tanzania, Uganda kwa Afrika Mashariki. Nafikiri leo tukienda katika mbio za riadha tukiona mtu amevalia vazi la njano ambalo ni la nchi ya Uganda, watu tunajua kwamba hapa tusipojikaza hizi mbio za 5000 3,000, 10,000, huenda tuna uoga nao. Ukiangalia masuala ya soka hivi sasa, ukipatana timu ya taifa ya Harambee Stars dhidi ya Uganda, pia unabahatisha, maana unajua kwamba wao wanaweza kutufunga wakati fulani. Ukija kwa raga ambayo kwa tunatamba pia, ukiona kwamba kuna raga ya Waganda na Wakenya, haina moja kwa moja kwamba mtashinda. Ni nini ambacho wamefanya na kuleta mabadiliko ambayo sasa hivi sisi kwa tukitamba wakati wa nyuma, wao wanatupa wakati mgumu?
Rashid, niruhusu kwa upesi sana ni comment kuhusu kitu ambacho Mulama amesema. Mimi nilibahatika kuwa Urusi wakati huo ambapo palikuwa na hiyo benchmarking walikuwa wanasema Moscow.
Kwa hiyo wewe pia ndio wale ambao wanapata
La hasha, mimi niliwafuata kuwauliza what is this benchmarking ambao mmekuja kufanya.
Walienda benchmarking,
Ninaweza nikataja majina watu ambao walikuwa wako pale.
Naam.
Na tulisubiri sana hiyo ripoti mpaka nilifanya ripoti hapa Nipashe. Tukasubiri tuone ikiletwa katika bunge, kwa sababu ilikuwa ni pesa ya taxpayers ambayo inatumika. Hakuna kitu ambacho tukiona. Alisema huu mfano umeutoa na ukumbuka vizuri, wakisema eti wanaona kama ni pale Moscow. Baada ya mechi moja kuisha tu hivi, within few minutes watu washakwenda.
Naam.
Kuna treni ziko pale kubeba watu nini ndege, lakini Kenya we have not seen anything. Ni kusema si kwamba hatujui, tunajua, lakini hatutaki kutekeleza. Kitu cha kwanza, swali ambalo umeliuliza, watu ambao tulikuwa tunasema siku moja mashabiki huwa nikichekesha nikienda uwanjani, siku moja nilisikia mashabiki wa timu ya AFC Leopards wakisema, wewe Kariobangi Sharks si wa rika, we are not the same age, wewe si wa rika yetu wewe. Sasa Tanzania, Uganda tunawaambia sisi wa rika yetu nyinyi katika soka, katika raga. Sasa hiyo wamekuja. It's because gap ya Afrika kiuchumi, kisiasa, demokrasia na mambo ya uongozi inakuja ikipungua kwa kasi sana, na mtu ambaye analala anapita kwa upesi kabisa. Mfano mzuri, Tanzania kwa Mkapa, ule uwanja wa Dar es Salaam ni uwanja ambao ni wa hadhi kubwa kuliko Kasarani ilivyo. Wakati ukijengwa tumekuwa hapa hapa. Kando na huu ambao hayati Moi alijenga, hakuna uwanja mwingine ambao kimataifa unakubalika. Hata hii Kasarani imejujuka sasa hivi, haijafikia baadhi ya viwango. Wale wengine tunawaangalia tu. Juzi nimemuona huyu Samia, rais wa Tanzania, akizindua ile ramani ya uwanja mwingine ambao anakusudia kujenga, uwanja ambao ni mkubwa. Sisi tunafanya kitu gani? Tunasema kwamba tutajenga.
tutajenga.
Ninaona pia rais mwenyewe akienda ku commission, anafuatana pia na waziri, gavana kule Kisumu. Mwisho wa siku kinaya kikubwa. Naona Kisumu Jomo Kenyatta International Stadium.
International.
Na lile neno international liko pale, Rashid.
Aliendani na viwango
What we are doing, we are rewarding mediocrity. Mtu anapewa kazi anafanya vibaya, unakubali wewe mwenye ambao umeasisi ile kazi kwenda kuiangalia na unakubali ndio acha itwe international ikiwa vile ambavyo ilivyo. Umeonesha mpaka kesho kwamba mtu anaweza kupewa kandarasi afanye atakavyo, shakla bagla atakavyo. That is why hiyo gap umesema tunaendelea kuiona. Wakati ambapo swala hili la manifesto tunalizungumzia, tunajiuliza hivi, wakati viongozi wetu wanaangalia michezo huwa wanaona nini? Wanaona biashara, wanaona fursa kujenga vijana, kwa sababu lina siasa wapiga kura, kwa sababu lina siasa yake kali sana ndani yake Rash, kwamba tunazungumza kuhusiana na viongozi ambao tayari tuseme tu kwa sababu ipo katika public domain, tumeona nyadhifa za hata mawaziri zimeweza kugawana mapema katika maono ya katiba ya mwaka 2010 ambayo tunayo sasa hivi.
ama wanaona wapiga kura. Naam.
Sababu gani viongozi walitolewa kuwa mawaziri katika bunge? Ilikuwa ni kuondoa nafasi ya kuchukua mwanasiasa tu sababu yuko kwenye bunge, lakini mtu ambaye ana utaalamu wa swala fulani. Kama ni swala la ICT ni mtu ambaye ana background ya kitu kama kile. Kama ni masuala ya elimu ni msomi ambaye ana background. Lakini tayari tushaanza kuona tayari, and it's scaring gentlemen, kwamba tayari fulani atapewa cheo fulani kwa sababu yeye ametokea eneo fulani, lazima tuliridhishe katika kuomba hizi kura. Unaona, ndio maana
Sio kuangalia uwezo wake katika wizara anayokabidhiwa.
si uwezo wake. Na hapo tunauliza katika spoti, kama huo ndio mtindo wa kugawa, tunatarajia nani katika spoti? Je, ni mtu ambaye atakuja pale kuwa kila kitu akitaka kufanya, hana maoni yake ambayo ni huru, independent opinion, ambayo atakuja kujalizwa na watu wengine ambao watakuwa wanamwambia hapa tuongeze hiki. Yani kila kitu ni kutegemea, kwa sababu hana ujuzi wowote.
Semi kitu ni mengi tunayazungumza, ndio maana nimeweza kuchagua ili jopo lilikuwa sijakosea, watakuwa wanazungumza kinaga ubaga katika Kinaganaga siku ya leo, wapi tumekosea. Kuwakumbusha kwamba niliona kikao cha wanahabari juzi kule Tanzania ambapo wadau wameweza kuja. Msemaji yule wa Yanga alikuwa pale, Haji Manara, walikuwa na viongozi wao. Kwa kweli kuna mechi ilichezwa Yanga na Simba juzi ambapo Simba walifungwa bao moja, lakini saa 4 asubuhi uwanja ulikuwa umefurika, kukanyesha na watu wakasubiri mpaka jioni mechi ikakamilika. Lakini wakawaambia mashabiki wa Tanzania kabla kuondoka ni kwamba tuna idadi kubwa Ya mashabiki nchini. Tuwashukuru kwamba mna uwanja wa Mkapa pia unafurika furi furi, lakini je, tuwatumiaje namba za mashabiki wetu kufika viwango kama vya Wydad Casablanca, Al Ahly, Zamalek na vilabu kama hivyo?
Malek.
Ni kwamba washaamka, wanataka kutumia namba ya mashabiki iwezeshe timu ili timu isukume mbele. Kenya tuzungumzie wanaokuja wawezeshe timu, tunazungumzia wanaokuja wako wapi? Hawaji viwanjani. Tatizo liko wapi? Tarudi na mengi baada ya muda usio mrefu.